Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nimeokoka. Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu, na ningependa tuendelee kufundishana. Ningependa tuendelee kufundishana. Leo ningependa kufundisha jinsi ya kutoka kwa Illuminati. Jinsi ya kutoka kwa Illuminati. So karibuni sana, karibuni sana wale ambao watanijoin sana. Mungu awabariki sana. Ningependa kwanza kwa kuimba, na tujiunge pamoja tuweze kuimba kwa pamoja. Hakuna Mungu kama wewe, kuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, haleluya, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wewe, hakuna, haleluya, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna, haleluya, kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, sijaona kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye enzi kama zako, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Nahitaji msamaha wako Bwana wa mabwana, nahitaji msamaha wako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Nahitaji utakaso wako Bwana wa mabwana, nahitaji utakaso wako ewe Bwana wa mabwana. Nahitaji nguvu zako Bwana wa mabwana, nahitaji nguvu zako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako, haleluya, Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda. Umelia sana dada yangu, umeomba sana hata kama imechukua muda, najua Bwana Anaweza, oh, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, oh, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Umekesha sana mama yangu, umelia sana dada yangu, hata kama imechukua muda, najua Bwana anatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Karibuni sana, karibuni sana. Mungu awabariki. Naamini mmebarikiwa kupitia nyimbo, na leo ningependa kufundisha njia za kutoka kumwabudu shetani ama njia za kutoka katika Illuminati. Kwanza kabisa ningependa kutoa ujumbe katika matajiri. Najua matajiri wengi waliweza kwenda kujiunga na kuabudu shetani, labda waliweza kutaka fame ama labda waliweza kutaka pesa ama kwa tamaa zao wao wenyewe. So sasa ni wakati wa kutoka, kuacha kuabudu shetani, kuacha kuabudu nyoka ama kuabudu ng'ombe ama hizo vitu zote ambazo ulienda kuabudu kwa tamaa zako mwenyewe, kwa maana ni nyakati za mwisho na sote tunahitaji msamaha wa Mungu akapate kutusamehea na tukapate kumrudia Mwenyezi Mungu. So ni wakati wa kutoka na kuacha njia mbaya kwa matajiri ambao mlienda kuabudu hizo vitu. Ni aibu sana, kwa maana Mungu aliweza kuumba vitu kama ng'ombe, Mungu aliweza kuumba shetani, Mungu aliumba nyoka na hizo vitu zote, na mnamwacha mbingu Mungu aliyeumba chochote kinachoonekana na kisichoonekana na kufuata tamaa zenu wenyewe. So ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Mali yako haitaweza kukusaidia, mali yako haitaweza kukusaidia, pesa zako hazitaweza kukusaidia, ama degree zako hazitaweza kukusaidia, hata hiyo fame haitaweza kukusaidia. So sasa ni wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na vitu zote zitakuja baadaye. Poleni sana. Poleni sana, poleni sana. Isa, karibu sana, Mungu akubariki. Isa, karibu sana, Mungu akubariki. Kuna mtu alikuwa ananipigia na simu yangu ina vibrate. So tukiangalia katika First Timothy, huu ni ujumbe kwa matajiri na wale wengine ambao walienda kuabudu shetani. First Timothy chapter 6 verse 17 mpaka 18 na 19 inasema, msiwe proud, msiwe proud kwa matajiri, wekeni tumaini kwa Mungu sio pesa. Wekeni tumaini kwa Mungu wala sio pesa zenu. Ya tatu inasema kuweni matajiri wa matendo mema. Kuweni matajiri wa matendo mema. Kuweni na furaha mnaposaidia. Kuweni na furaha mnaposaidia. Kuweni tayari kusaidia, na mkifanya hivi mtapata uzima wa milele. Pesa haziaminiki na Mungu huwa anawalinda. Pesa haziaminiki na Mungu huwa anawalinda. So ni kwa matajiri, naombeni mkapate kutoka kule na mkapate kuweka imani yenu yote kwa Mungu. Na mnaposaidia maskini msikuwe mna show off. Mnaposaidia maskini msiwe mna show off, kwa maana Mungu apendezwi na mambo yale. Ukiangalia kitabu cha Matthew chapter 6 verse 1 mpaka 3, Matthew chapter 6 verse 1 mpaka 3, hapa Yesu anatufunza kuhusu jinsi ya kupeana. Be careful when you do something good. Don't do it in front of others so that they will see. If you do that, you will have no reward from your Father in heaven. When you give to those who are poor, don't announce that you are giving. Don't be like hypocrites. When they are in synagogues and on the streets, they blow trumpets before they give so that people will see them. They want everyone to praise them. The truth is, that's all the reward they will get. So when you give to the poor, don't let anyone know what you are doing.
Your giving should be done in private. Your Father can see what is done in private and he will reward you. Mitandao imekuja siku hizi. So tumeambiwa hapo kama unapeana usikuwe unaonesha watu, wacha ukafanye kwa siri na Mungu ataona kinachotendeka kwa siri na atapata kukuzawadia sirini. Saa hii watu wengi huwa wanatoa si kwa kumfurahisha Mungu bali wanafurahisha binadamu. Sasa ni wakati wa kujitafutia mahali mbinguni, wewe tajiri ama wewe mtu yoyote ambaye uko na uwezo wa kusaidia wengine. So sasa hii mitandao imekuja, utapata mtu anaenda kusaidia mayatima, anaenda kusaidia wajane, ama anaenda kusaidia mtu maskini ama mtu yoyote ambaye anahitaji msaada wake. Na maskini wa Mungu alikuwa anataka hicho chakula ambacho unamsaidia ama ile rent ambayo unamlipia, lakini unakimbia kwa mtandao, unaingia live ili ukapate kuonesha watu, ili watu wakapate kukusifu. Usipende sifa za hapa duniani. Kila kitu hapa duniani tutakiacha hapa, kila kitu tutakiacha hapa duniani. So usipende sifa za duniani na kusifiwa na watu. Wacha Mungu aonaye kwa siri, aone kile kinatendeka kwa siri na atakuzawadia sirini. So utapata watu wengi wanapotea. Tujifunze kuenenda vile neno la Mungu linasema. Unapo wewe mwenyewe najua ungeweza mtu akusaidie alafu apige picha alafu apost. So fanyia mwenzako kile wewe mwenyewe ungependa kufanyiwa. Tusiwe watu wa show off. Biblia imetukataza tukukua watu wa show off. So matajiri sio vizuri kuonesha. Wacha kile unachofanya ukapate kufanya sirini na Mungu ataweza kukuzawadia sirini. Ukiangalia kitabu cha Matthew chapter 19 verse 16 mpaka 24 inasema, kijana akamwendea Yesu akamuuliza, ni nini kizuri naweza fanya ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniuliza ni nini kizuri? Mungu peke yake ndiye mzuri. Lakini ukitaka ufalme wa milele, heshimu amri za Mungu ambazo ni usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, heshimu wazazi, penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Kijana akamwambia Yesu, nilishika amri hizo tangu nilikuwa mdogo. Basi Yesu akamjibu, kama unataka uwe mkamilifu, enda ukauze vitu vyote ulivyo navyo, pea maskini, then upate utajiri mbinguni, alafu uje unifuate. Kijana aliondoka akisononeka, kwa maana alikuwa na mali mingi sana. Lakini Yesu akaambia wafuasi wake, amin nawaambieni, ni rahisi kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko mtu tajiri kurithi ufalme wa mbingu. So matajiri karibu niwaite matajiri wenzangu. So matajiri, pesa isikuzuie kurithi ufalme wa mbingu. Ni wakati wa kuacha kila kitu na tamaa zote za dunia hii ili ukajitafutie mahali mbinguni. Siku zimebaki chache sana. Usishangae kwa nini wakati wa Noa watu walimpuuza. Inaweza kuwa labda mnaniona mimi sifai kuwahubiria, lakini mimi Mungu ameweza kunipaka mafuta matakatifu ili nikapate kuwahubiria, mkapate kubadilika na kuacha njia zenu mbaya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na wakati ni sasa, sio kesho. Na wakati huo ni wa kunyenyekea na kutubu mbele za Mungu. Inaweza kuwa uliweza kusacrifice watoto wako. Inaweza kuwa umefanya uovu wa kila aina, unaona ya kwamba Mungu hawezi kunisamehea. Inaweza kuwa labda Mungu alikubariki na watoto na ukaweza kumgeuza mtoto huyo akapata kuwa mjinga. Inaweza kuwa umefanya uovu wa kila aina, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na msamaha. Unapoacha hizo njia mbaya na ukapate kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kunyenyekea na kurarua moyo wako, Mungu ataweza kukusamehea na utapata taji la uzima wa milele. So usiogope shetani kwa vitisho, kwa maana atajiinua unapotoka kumwabudu. Shetani atakuwa na vitisho vingi, na pia kutakuwa na ndoto za ajabu ajabu za kukutishia ili ukapate kuogopa. Lakini kuwa na imani. Imani yetu ndio inatushindania vita vya dunia. Vile huwa nafundisha kwamba hata kama hauna imani, muombe Mungu akujaze na moyo wa imani na utapata umeshindana na vita vya dunia.
Mimi Mungu aliponifichulia hizi siri za waabudu shetani, hata hapo mbeleni kumbe walikuwa wameona nyota yangu, walikuwa wanang'ang'ana sana kuniangamiza, lakini Mungu amekuwa upande wangu, amekuwa akinitetea. Maisha yangu nimeweza kuweka katika mikononi mwa Mungu. Kwa maana nikisema ya kwamba ni kwa nguvu zangu watapata kuniangamiza, kwa maana pia najua siri zao mingi. So utakapotoka kutoka kuabudu shetani, eka maisha yako yote mikononi mwa Mungu na usiogope. Usiogope, kwa maana vitisho na shetani atajiinua kwa nguvu nyingi ili akutishie. So usiogope. Mimi walitaka kuniangamiza kwa sababu kuna wakati Mungu aliweza kunionyesha, kuna wakati walinidunga sindano ya kufa, lakini Mungu akaweza kunitetea. Huwa pia wanataka kuniangamiza, huwa wanataka kunifanya nikuwe mwenda wazimu, lakini Mungu bado huwa ananitetea. So unapotoka usitoke kwa nguvu zako, kwa maana wataweza kukuangamiza kwa haraka. Eka maisha yako yote mikononi mwa Mungu. Eka maisha yako yote mikononi mwa Mungu. Kuwa na upendo kwa maskini, yatima na wajane. Kuwa na upendo kwa mayatima, maskini na wajane. Fanya kila chochote uwezacho kwa kuwa na upendo kwanza. Himizo kwa waimbaji wa gospel. Najua kuna wengi ambao waliweza kujoin huko kwa kuabudu shetani, kwa kutaka fame ama kwa kutaka pesa. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kuacha kuabudu shetani na kutoka na kumrudia Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanajifanya wanampenda Mungu, wanampenda Kristu, wanamwimbia, lakini katika mioyo yao iko mbali sana na Mungu. So ni wakati wa kutoka na kuacha kuabudu shetani na kumrudia Mungu wa mbinguni. Mungu alikupea kipawa umwimbie. Mungu alikupatia kipawa umtumikie. Lakini kwa ajili ya kutaka fame ama kutaka pesa nyingi, ukaenda kutumikia shetani. So ni wakati wa kutoka. Najua gospel musician wengi ambaye wa Kenya walienda kujiunga kule. So ni wakati wa kutoka. Himizo pia kwa manabii wa uongo. Mungu aliweza kuwaita kwa njia nzuri na ukaweza kuacha njia hiyo nzuri na ukaenda kuabudu shetani. Labda uliweza kwenda kuabudu shetani kwa kutaka kanisa lijae ama kwa kujaribiwa. Mimi nimeweza kujaribiwa, labda ungeweza kustahimili majaribu. Na majaribu kweli nimeyapitia. Mimi sasa najaribiwa, huu ni mwaka wa pili. Labda ungeweza kustahimili hayo majaribu na ukaweza kuanguka. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na upendo. Utakapotoka huko na utakapoacha hizo kuabudu shetani, unapomrudia Mungu kwa kunyenyekea, Mungu ataweza kukusamehea na utaweza kurithi ufalme wa Mungu. Kuna moto wa jehanamu mpendwa. We nabii ambaye uliweza labda kuanguka, kuna moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. Labda uliweza kutaka, labda uliweza kusubiri ukaone ya kwamba Mungu amenyamaza. Najua katika huku kujaribiwa kunataka ukuwe patient sana. Huku katika kujaribiwa huku unafaa ukuwe patient sana. Na kuna wale ambao Mungu ataweza kuwapaka mafuta yake hasa wakati wa mwisho. Kuwa na subira. Mimi nimesubiri, huu ni mwaka wa pili. Na kwa sababu Mungu aliweza kuniaidia nikapate kuwa na subira, bado nazidi kusubiri kwa kunyenyekea mbele za Mungu na kumheshimu Mungu kwa kusoma neno la Mungu na kukaa karibu na Mungu kila wakati. So kama utaweza kuwa unaona uko na wito fulani, usikuwe mwepesi wa kukata tamaa. Kwa maana pia watu wengi wataweza kukufanya ukate tamaa, wengine wa karibu na wewe, marafiki zako, ama utakuwa unapigwa vita pia na manabii wa uongo. Shetani ataweza kujiinua, vita vitakuwa ni nyingi mno. Vita zimekuwa kali sana kwangu, lakini majaribu yamekuwa magumu, lakini Mungu ananipatia nguvu ya kustahimili hayo majaribu. So utakapokuwa na wito wowote, usikatae wito wa Mungu. Hapo ndio kuna baraka za Mungu. Utakapokuwa unasikia uko na wito wa uimbaji, omba Mungu akupatie kibali mbele zake. Usiwe mwepesi labda wa kudanganywa, njoo uabudu shetani, njoo utapata pesa mingi. Hapana. Heri uwe maskini lakini ukapate kurithi ufalme wa Mungu. Bado sasa mimi sina pesa za kuringia watu, lakini heri nikapate kurithi ufalme wa Mungu na vitu zote zitakuja baadaye. So kwa manabii wa uongo, huo ni ujumbe wenu, naomba mkapate kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na kuna watu pia wengi ambao waliweza kujoin huko, Labda ulidanganywa na nabii wako, huko kuna pesa, ama huko ukiingia utafanikiwa, utapata nyumba. Unapoteza wakati wako. Kuna wakati kabla sijaokoka, kabla sijamjua Kristu sana, nilikuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa naomba na Mungu akaweza kunifichulia hii siri. Kuna wakati niliweza kwenda kuzimu. Mara ya kwanza nilienda kuzimu, mara ya kwanza kabisa niliweza kwenda kuzimu. Nikaona president wa Afrika, siwezi mtaja jina, president wa Afrika anahutubia watu. Mara nyingine nikaenda kuzimu, nikapata watu wengi wamekaa katika madawati haya ya primary school. Na watu wengi wengine ulikuwa unaona kama hawajiwezi kabisa. Mara ya tatu mara nyingine nilipoenda kuzimu, niliona mwimbaji mmoja wa gospel na ambaye namjua kabisa, huyo ndo alikuwa anatembea na mimi akiniongoza. Na nikaweza kuona TV kubwa ambayo ilikuwa inanena na kwa lugha ambayo sikuwa naielewa wakati huo, lakini wakati Mungu alinifichulia hizi siri za manabii wa uongo, huwa najua zile lugha ambayo wananena katika makanisani, ambazo anasema maybe roho wa Mungu ameshuka. Tujifundishe kutest kila roho, si kila roho ambayo inatokana kwa Mungu. Shetani huwa ana copy paste, kwa maana shetani anataka kujifananisha, shetani huwa ana copy paste. So nilipoenda huko mara nyingine nikaona au watu wengi ambao wanakaa shida shida, nikakuwa mwingine namuona na slippers, hao watu walikuwa wanakaa wako na shida sana. So nilipoenda katika kiti cha nyuma nilitafuta kiti sikupata, kwa maana hakuna aliyekuwa anataka kukaa naye katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna mmoja alitaka kukaa na mimi. Nikaenda nikatafuta seat mwisho kabisa. Nilipotafuta seat mwisho kabisa nikapata mtu mwingine alikuwa amechafuka sana. Ananiambia usikae karibu na mimi, akakuwa ananifokea sana. Alikuwa ananifokea sana kwa hasira, usikae na mimi. Kwa sababu hiyo wakati pia mimi nilikuwa kwenye maombi. Lakini baadaye waliniambia, mimi naitwa Koni katika jina lingine, instead Consolata, kuna wale wananiitanga Koni. Mwingine alikuwa amevaa slippers akaniambia Koni, hakuna kiti wakati huu, lakini next time utapata kiti. So kuwa kwenye maombi. Ukiwa kwenye maombi hata wao wenyewe wanakuogopa. Mungu ako na nguvu na uwezo. Mungu ndo ameumba shetani, Mungu ndo ameumba hizo vitu zote. So usiogope, na wala usiogope vitisho vya watu, na usiweze kuogopa vitisho vya shetani. Kwa maana shetani atajiinua kwa nguvu mingi. Je, mtateswa hadi lini na shetani? Kwa maana Mungu alinionyesha watu wengi wameingia kule. Hata kuna sahi wakati huu sahi Mungu amenifungua, kuna wale ambao najua wako kule, lakini ukiona life yao inakaa ni maisha mabaya. Kwa sababu umeingia kule, unaambiwa kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu. Unaendelea kukaa kule, unaendelea kuteseka, unaendelea. Najua kuna mambo mengi wa watu wanafanya, agents wa shetani. Usiku la saa zingine mnajigeuza, mnakuwa nyoka, mnakuwa mbwa, mnaenda kutesa watu, ama mnaenda ku cause accident. So mtateseka hadi lini? Fungukeni macho, kwa maana shetani aliweza kuiba ufahamu wenu. Fungukeni macho. Na kama kuna mtu katika familia yako ambaye anaomba sana na wewe ulienda kujoin kule, jua hakuna pesa utakuja kupata. Utaishi maskini na utaishi maisha ya kuteseka. So ni wakati wa kufunguka macho wapendwa, na wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Mtatoa sacrifice hadi lini? Inaweza kuwa labda mliambiwa mkiingia hamtatoa sacrifice yoyote, lakini watu wanakufa katika familia yenu. Hadi lini mtaweza kutoa sacrifice na kafara, hizo kafara zote? Labda uliambiwa kila mwezi kuwa ukinipatia ng'ombe, ama kuwa unatupatia mbuzi, ama watoto wadogo. So kuna watu wengine huwa wanaambiwa huwa ukiniletea newborn. So ni mateso mengi ambayo pia mnateseka na mnatesa pia watu wengine. So ni wakati wa kutoka na kuacha kuabudu shetani na kumrudia Mungu, kwa maana unapoteza time. Kuna watu wengine pia waliweza kuambiwa hautaweza kuolewa ama utaweza kuoa. Mtaishi singles hadi lini? Kwa maana hii wisdom yote Roho wa Mungu ndio amenifichulia na Roho wa Mungu ndio ananiongoza. Kuna watu pia waliambiwa hamtawahi pata watoto, hamtawahi olewa, mtaishi kama mko tasa hadi lini? Na najua furaha ya familia ni watoto.
Furaha ya familia ni watoto. So jamani wenzangu, wapendwa wenzangu, ni wakati wa kutoka kule, na mnapoacha hizo njia zote mbaya, Mungu ataweza kuwabariki na Mungu ataweza kuwahurumia na atawapatia haja ya mioyo yenu. Wengine labda wamejenga nyumba na hawalali, wanapigwa usiku na mchana. So mtateseka hadi lini? Wapendwa wenzangu, mtateseka hadi lini? Ni wakati wa kuacha hizo vitu zote na wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Njia za kutoka, njia unapotoka, hizi ni mambo ambazo unafaa ufanye. Unapotoka usikose kufanya hizi mambo ambayo nawafundisha. Kitu ya kwanza, soma neno la Mungu. Kitu ya kwanza, kuwa unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Omba Mungu akurudishie ufahamu wako, kwa maana unapojoin kule, kitu ya kwanza huwa wanakuibia ufahamu wako, utakuwa unafanya vitu bila kujielewa. Omba Mungu sana akuregeshee ufahamu wako. Kitu ya pili, kitu ya tatu, usiache kuomba, usiwahi wacha kuomba, kwa maana utakuwa umeanza kupigana na Lucifer mwenyewe, shetani mwenyewe utakuwa umeanza kupigana na yeye. Kuwa unaomba asubuhi, omba kama Danieli. Danieli alikuwa akiomba asubuhi, mchana na jioni. Na usiku before ulale, before ufunge macho, omba Mungu akapate kukutenganisha na vita ambazo pia zinafanyika usiku wa manane ama usiku. Before ulale omba, na sana sana kuwa ukiomba Mungu, ukimshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Kitu ingine, usiku pia wa manane amka uombe, set alarm uombe, kwa maana utakuwa unapigana na shetani. Kitu ingine, pigana vita vyako wewe mwenyewe, omba kwa kutubu na kumlilia Mungu. Rarua moyo wako kwa kutubu na kumlilia Mungu na kumwomba Mungu msamaha, kwa maana Mungu hapendezwi na watoto wake kuabudu miungu mingine. Kitu ingine, jiombee mwenyewe, usiende kuombewa ama kuhitaji msaada kwa binadamu. Tegemeo lako lote weka kwa Mwenyezi Mungu. Usiende kuombewa, wacha jiombee mwenyewe na Mungu ataweza kukutetea, na hata vita vikiinuka atakuwa anakutetea. Kitu ingine, kuwa na imani. Imani yetu ndio inatushindania vita vya dunia. Na imani pia na kuwa na imani. Na kama hauna imani, omba Mungu akujaze na moyo wa imani. Karibu sana Faith. Faith Mamuya, Mungu akubariki. Faith, karibu sana. Mungu akubariki. Kuwa na imani. Na kitu ingine, kuwa na subira. Usione ya kwamba umeomba leo, vita vimeinuka, umeanza kuogopa. Kuwa na subira. Mateso yatakuwa ni ya muda tu, lakini Mungu ataweza kukushindania na mateso yale. So kuwa na subira, usiombe ukate tamaa. Unapokata tamaa watakuja tena kwa nguvu mingi, kwa sababu pepo atakuwa ametoka. Atakuwa anaenda, anarudi, anakuja kuchungulia kama unaomba. Evil spirit atakuwa mengi. So ukiacha kuomba tu watakuangamiza. Na je, utakapoangamia utaweza kwenda wapi? Utaweza kurithi ufalme wa Mungu ama utakuwa umeenda motoni? So omba bila kukoma, usikate tamaa. Kitu ingine, weka tamaa zote za dunia kando. Unapoanza maombi, kuwa mtakatifu, kwa maana Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi. Kuwa mtakatifu na weka maisha yako yote kwa Mungu. Eka tamaa zote za dunia kando. Kama unapenda ulevi, kama unapenda wanawake, kama unapenda sigara, omba Mungu akuondolee hizo tamaa zote, kwa maana utakuwa katika kipindi cha maombi. Na unapokuwa mtakatifu, shetani atakuwa akikujaribu anashindwa. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. So atakukimbia vipi? Kwa kukuwa mtakatifu na kuacha dhambi na kuheshimu amri za Mungu. Hatakuweza tena. Atakuwa akikuja kukusogelea, moto wa Yesu unamchoma. Kwa maana moto wa Yesu unachoma kila nguvu zote za giza. Kitu ingine, chukia dhambi. Usipende dhambi. Na kwa wale ambao wanatarajia kujoin, wale wanatarajia kujoin kuabudu shetani, kule ni kupoteza time, hakuna kitu utawahi pata. Na hata kama ukipata, jua pesa za shetani huwa zinaisha kwa haraka. Unaweza pewa 20 million, lakini vile zitaisha hautajua. Shetani atakuwa anatafuta wafuasi wake wa kwenda motoni. So wakati ni sasa.
Wakati ni sasa usiweze kwenda kujoin huko kwa kuabudu shetani kwa Illuminati, kwa maana sasa hivi mitandaoni wanasema ya kwamba hata sasa wako open kabisa, wanaweka namba yao, ukitaka kujoin ni ujoin. Usiweze kujoin kule, kwa maana ni kupoteza wakati. Utakuwa unatoa sacrifice kwenu, utakuwa labda umenyimwa haki zako, unaambiwa labda utawahi oa au utawahi pata watoto, utanyimwa haki zako mingi sana. So sijui kama kuna mahali nimeacha. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu kwa leo. Mungu awabariki na mweke imani yenu yote mikononi mwa Mungu, msitoke kwa nguvu zenu. Mtakapotoka kwa nguvu zenu pia wataweza kuangamiza. Mkifuatilia haya mafundisho jinsi nilivyofundisha,